La tukio na nimekuwa nikikuona karibia kwenye kila tukio. Heshima hii inakuwaje unaipata kwanza?
Kumbe mimi kwenye kila tukio nipo, nilikuwa sijajua. Tabii nianze kupunguza hiki. Hii inaitwa kiherehere. Kama unaonekana kwenye kila tukio ni kiherehere hicho.
Ni kama ni nyota ambayo unakuwa unapatia.
Ya kweli ni heshima. Ni heshima kubwa ambayo watu wanatupatia. Kwa hiyo mimi nafarijika na nafurahi. Ndio.
By the way, mimi nimeshukuru sana kuona eneo la tukio na ningependa kufahamu vitu vichache sana kuhusiana na hii Swahili Flix kwa upande wako.
Kitu gani labda unataka kujua? Kwa sababu mimi naiona hii ni platform na ni platform ambayo inakwenda kutusaidia sisi kama wasanii, lakini ni platform pia inakwenda kutuonyesha kwamba tumekuwa, tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo sisi tutafanya kazi zetu za ubunifu, lakini wenzetu wa Swahili watatusaidia kuzifikisha kwa walaji.
Ndio.
Kwa hiyo ni jukwaa kubwa ambalo tunahitaji kuliunga mkono.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaiponda, wanasema kwamba Swahili Flix sijui wameiga kutoka kwenye Netflix. Maneno kama hayo ulishawahi kuyasikia?
It's okay. Hata Harmonize, Diamond wanaambia wanaigana. Kwa hiyo swala hiyo ni la mitandao, wewe usikusumbue sana. Cha msingi ni kwamba je, lina tija kwetu au halina tija? Yes.
Kwa upande wako unahisi litakuwa na faida gani kwa Mrisho Mpoto?
Kwanza ni platform, kwanza kazi yangu itafika kwa mlaji haraka kwa sababu ni platform ambayo iko digital, inapatikana kwenye mobile, kwenye simu zetu za mkononi. Kwa hiyo itafika kwa haraka, lakini pia nitapata fedha kwa sababu mimi kazi yangu nikipeleka Swahili Flix, maana yake sasa itafika kwa watu wengi na mimi nitapata kitu ambacho kinaweza kikanisaidia. Kwa hiyo mimi kwangu ni platform. Kwa hiyo ni distributor ambaye ni online distributor ambaye mimi namuona kwangu ni wa thamani sana.
Kwa wale ambao tuna plani za kuja kuanzisha platform zetu kama Swahili Flix ama za kuja kuwa kama watu fulani ambao tunafanana na watu wengine, watu kama wanaweza kuwasemaje? Kwa sababu kama Swahili Flix inafanana na Netflix, Harmonize anafanana na Diamond. Kwa watu ambao pia wana kipaji kama cha Mrisho Mpoto na wanahitaji wafanye vile ambavyo wao wanaona wanaweza, lakini wanafananishwa na Mrisho Mpoto, unawaambiaje?
It's okay. Hauwezi kufanya kitu peke yako. Tunahitaji watu wengi kwenye industry. Tunahitaji hizo platform nyingi, tunahitaji watu wengi, tunahitaji distributor wengi. Kwa hiyo mimi naichukulia very positive. Kwa sababu wewe unajisikiaje kwamba kila kazi aina hii anafanya Mpoto? Mimi nitafurahi nione watu wengine wanafanya, niwaunge mkono, tuungane, iende, tupeane challenge pia.
Inakuwa inapea changamoto.
Changamoto kwa sababu ukiona mtu kafanya vizuri na wewe unapata muda wa kwenda, kwa sababu kumbuka hii ni creativity, hii ni kazi ambayo inahitaji akili. Kwa hiyo tunahitaji watu wengi tuweze kushindana.
Sure.
Yes.
Kwa upande wa Mrisho Mpoto ni kitu gani ambacho una expect kwa siku ya leo?
Leo ni kula kwanza, nimekuja kula kwa sababu nimeambiwa ni dinner. Expect kwanza nitachukua chakula cha kutosha, lakini pili nataka kusikia neno kutoka kwa waandaji kwamba wanatuvusha sasa vipi kutoka hapa kwenda hatua pili, kwa sababu naona hizi ni hatua za ukuaji. Kwa hiyo nahitaji kusikia neno kutoka kwa waandaji wenyewe.
Okay, Mrisho Mpoto, umekuwa ni moja kati ya watu nadhani tija ya kuwa unakaa hivyo kila ninapokutana wewe na ukuta hivyo.
Yes.
Unawezaje kwanza kumaintain?
Kwa sababu ni life, maisha ni hayo, mimi naishi kwa sababu sifanyi, naishi. Yes.
Kuna kipindi uliniambia kwamba kuna baadhi ya sehemu ulishawahi kwenda lakini ukawa umevaa viatu, lakini hapa naona siri bado.
Yeah, kwa sababu ile si nilikuwa kwa project maalum, kwa sababu maalum na mteja mwenyewe alikuwa anataka. Hata hapo akiniambia vaa, nitatafuta viatu kwa mtu nitamwazima, nitavaa. Yes.
Project yako imeendaje?
Ipi ya nyumba ni choo?
Ile project ya
Inaenda vizuri, tumebreak kidogo kwa sababu tumekwenda muda mrefu, tutaanza tena kwa sababu lengo ni kufanya nchi nzima na tumeshafanya mikoa 11 na mikoa iko 26. Kwa hiyo tunapumzika kukusanya nguvu mpya, tunaenda tena field.
Okay, project hiyo ni endelevu.
Yes, ni ya mpaka mwaka 2023. Yes.
Tutegemee kupata kitu gani kwa Mrisho Mpoto kutokana na hiyo project?
Kwamba nchi nzima itakuwa na vyoo, kwamba kwa sababu Afrika ni kaya karibu almost bilioni 1 hawana vyoo na Tanzania inatambua hivyo, na mpango wa dunia ni kufikia mwaka 2030 kwamba duniani kila mtu awe na choo. Sasa sisi kama nchi tumesema 2030 ni mbali, 2023 ni mbali, sisi tunataka mpaka 2020 hii tu tumemalizana habari za vyoo, tuzungumzie habari za maendeleo. Issue ya kwamba Tanzania kuna kaya haina choo itabakia kuwa historia. Ndio lengo langu na ndio lengo la nchi.
Okay, asante Mrisho Mpoto. Labda swali kama mawili pia ambao ningetamani kufahamu kutoka kwako. Wewe umekuwa ni moja kati ya watu ambao una inspire watu wengi, unashauri watu wengi. Kuna ugomvi kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi unaendelea, especially kuhusiana na masuala ya matamasha.
Ndio.
Umeusikia kuhusiana na haya mambo mawili yanayoendelea mtandaoni?
Ndio nilikuwa naongea na media nyingine, ni kwamba nimekosa bando. Kwa hiyo nataka nikaweke bando nianze kuingia, nianze kuona na mimi ili niweze kujibu swali hili. Nimeona hili swali linakuja kwa watu wengi. Lakini kwa sababu sijaingia kwa sijui kinachoendelea.
Hebu niwe update wako kwa leo.
Sawa.
Iwapo kama labda upande fulani hivi wanakandamiza upande wengine na wote ni media, kwa upande wako unaweza ukalichukulia vipi?
Kwa sababu hii ni media pia naongea nayo, ngoja nikaone mwenyewe ni comment vizuri.
Mrisho Mpoto, naona unajaribu kunikimbia ndugu yangu.